Kwa wiki za hivi karibuni, klabu ya soka ya Simba itamkosa kocha wao msaidizi SELEMANI MATOLA kwa kipindi cha wiki kadhaa kutokana na kozi ambayo anaenda kuisoma hivi sasa. Anaenda kusomea leseni A ya CAF ili kuweza kuwa na kiwango bora katika ufundishaji wake wa timu ambayo anaitumikia. Kocha SELEMANI MATOLA ameweza kuwa na mchango mkubwa sana kwa kipindi kirefu akiwa na kikosi cha Simba. Pia ana mapenzi ya dhati na klabu ya Simba kwa sababu amewahi kuwa mchezaji wa klabu hiyo, na pia pamoja na kuwa kocha hajaweza kuacha kuitumikia klabu hiyo katika vipindi tofauti tofauti, misimu tofauti tofauti, nyakati tofauti tofauti, nyakati za shida, nyakati za raha, zote amekuwa akitumikia katika kikosi cha Simba. Taarifa rasmi ambayo inamhusu kocha huyu msaidizi wa klabu ya soka ya Simba ipo kama ifuatavyo. Inasema kwamba kocha SELEMANI MATOLA anaondoka katika kikosi cha Simba kwa muda na anaenda kusoma. Matola amepata nafasi ya kwenda kusoma kozi ya leseni A ya CAF. Ataanza kozi hiyo Novemba 21 ambapo atasoma kwa wiki mbili, kisha atarejea kikosini hapo anapofanyia kazi na ataanza kuifanyia kazi leseni yake ambayo ameenda kuichukua kwa vitendo, akitoa mafunzo kupitia kikosi cha Simba. Hiyo ndio taarifa ambayo imetoka kumhusu kocha huyu msaidizi wa klabu ya soka ya Simba, ambapo kwa wiki mbili mfululizo anaweza akakosekana katika kikosi cha Simba kwa ajili ya kwenda kusoma kuongeza nafasi katika elimu yake ya ukoch, ambapo atakuwa na leseni A ya CAF, ambapo atakuwa na uwezo mzuri wa kuifundisha klabu ya soka ya Simba. Pia atakapochukua leseni hiyo atarejea katika kikosi cha Simba kwa ajili ya kuendelea kuifanyia kazi leseni hiyo ambayo atakuwa ameenda kuichukua kwenye mafunzo hayo, ambapo atakuwa amepata leseni A ya CAF. Maoni yako ni yapi juu ya kocha SELEMANI MATOLA kupata nafasi hiyo ya kwenda kuongeza elimu katika nafasi yake ya ukocha na kwenda kuitafuta leseni A ya CAF kwa ajili ya kuja kuendelea kukinoa kikosi cha Simba? Acha maoni yako hapo chini juu ya kocha huyu msaidizi SELEMANI MATOLA. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.